Ukiadd pesa ya deni pamoja na pesa ya hiyo test ndo itakuwa 300,000, 300,000 ambao tumeadd kutoka kwa pesa ya MRI pamoja na pesa ya chemotherapy. Kwa hiyo itakuwa ni 300,000. Hiyo ndo tunautafuta kwa sasa. Inshallah tukiipata hiyo ndo baadaye tumtafutilie pesa ya matibabu. Shukran, na mwenyewe atatueleza kidogo kuhusu ugonjwa wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba msaada wenu jamani, naona usiku naumia sana, wakati huu wa baridi kidonda chaniumiza sana, na naomba sana mnisaidie, na wengine pia akitokea pia mwasaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdalla. Nimewaleta ndugu zangu hawa kumsaidia Abasi Mzee Salim kwa ugonjwa wake wa kansa ambayo ilianza kijipu tu kidogo hapa, tukampeleka Makadara pale akapata matibabu kidogo, lakini ikabidi ugonjwa ukamzidia, ndio mpaka sasa kwa hali hii. Inshallah wale wote wenye uwezo tuwaomba wamsaidie kijana wetu huyu apate kurudi katika hali yake ile ya kawaida inshallah.
No, sawa basi. Tosha tamam inshallah. Sasa tuombeni Mungu inshallah, tushakitengeza hii pia mjaribu kuisambaza, atapata matibabu yake yote inshallah. Inshallah. La basi tahuru ite dua. Ya mwadhini.
Asalamu alaikum. Mimi ni anti yake Abasi mzee. Abasi alianza na kijipu tu hapa, lakini kijipu kikatokezea kansa. Jamani, naomba msaada, tumkwama, hatuna mbele wala nyuma, mtusaidie huyu kijana. Kijana afaa kubebwa, alikuwa akitembea mwenyewe, lakini mwanangu sasa akwa mzigo, hawezi kukaa peke yake, mpaka niwe na mwenzangu akunisaidia ndio nimbebe huyu kijana niende naye nje. Naomba msaada, aliyepo wangu ambaye sio wangu anisaidie. Mimi naomba msaada kutoka kwenu, asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, tuko Shanzu hapa na tuko hapa kwa minajili ya kuja kumtembelea kijana wetu. Kijana wetu huyu alikuwa augua jipu katika shavu lake na akaenda hospitali. Mwisho ikagunduliwa kuwa ni kensa ndiyo inaomaliza. Kwa hivyo akakatwa kile kidonda, lakini kila kuchao ikawa kidonda chake inazidi kuwa kikubwa, na mwisho ikagunduliwa kuwa ni kensa. Na hivi sasa amekwama kwenda hospitali kwa sababu ya deni takriban shilingi 300,000 adaiwa. Sasa madaktari wameshindwa kuendelea kumtibu hiyo kensa. Kwa hivyo wameona ni watutafute sisi ili tuwaombe nyinyi watazamaji wapendwa, ili muweze kumchangia na tuweze kumlipia pesa kama hiyo katika hospitali ya Cancer Center. Na baada ya hapo ndipo sasa tuanze kumchangishia tena, tuangalie namna gani tutaweza kumpeleka Coast General na aweze kuendelea na matibabu. Na ni kidonda ambacho kwamba hivi sasa ni kibaya sana. Mimi jana nilipotumiwa kwenye video, basi hata kumaliza kuangalia vile namna anavyosafishwa nimeshindwa, yani amepasuka ili, yani kidonda kimekuwa kibaya sana kiasi mpaka meno yaonekana kwa shavuni. Ni mambo ya kusikitisha, na hali mnaiona ni kama hii. Ni nyumba hii ya familia ambayo kwamba haina uwezo wa kuweza kumtibu kijana wao kama huyu. Kwa hivyo tuwaomba ndugu zangu watazamaji, tuweze kumsaidia kijana wetu huyu ili aweze kutibika na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Vile mnavyomuona ni vile vile, ikizidi ni kukaa tu, lakini hawezi hata kutembea. Na hapa mnavyoniona niko na kikundi chetu cha Ummahat Charity Group ambacho kwamba ni kikundi kinachoshughulikia kuhusu ni namna gani utaweza kumsimamia yule mgonjwa mpaka aweze yani kutibiwa baada ya nyinyi kututuma na kututumia amana zenu. Na kama unavyoona leo tuko na dada yetu Anisa ambaye yeye alikuwa safari, alisafiri akaenda India kwa minajili ya kwenda kumpeleka kijana wetu yule ambaye nyinyi mlimchangishia, na alhamdulillah juzi akarudi naye akawa tayari ashatibiwa, na amekuja na mambo mengi kutoka kule ya kutuhusu sote sisi kuhusu program kama hii ya kuwachangishia wagonjwa. Amekwenda akagundua mambo mengi katika wale ambao tunawachangishia kwenda India. Basi amekuja na mengi ambayo kwamba inshallah tutakuja kuyazungumzia au atakuja kuyazungumzia katika kipindi kitakacho kufuata au kipindi ambacho kwamba tutakiandaa inshallah na tuweze kukiweka kwa channel yetu ya Abu Shuraim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama alivyotueleza ndugu yetu, leo hapa tuko Shanzu, tumekuja kwa ajili ya kaka yetu ambaye ni mgonjwa anayeugua kansa na ameanza kidonda kwenye tavu, ndo mpaka sasa hii bado kitu kilicho tuleta hapa ni kwamba wamekwama, hawana njia ya kumsaidia, na kama tunavyomuona haizi hata kuinuka pale, amekuwa kama paralyzed, yani sehemu yake yote ya chini haizi kujisaidia. Na MRI yake anayotakikana ni 86,000 ambao apate majibu ya hiyo MRI 86,000. Akisha kupata hayo majibu yake ndipo tutakapo kwende kujua daktari aone, ndo tutajua matibabu mbele yataenda vipi. Na hizo pesa nyingine yeye alikuwa akifanyiwa chemotherapy, na kwa sasa chemo imekwama kwa sababu ana deni wadaiwa, yule alikuwa akimfanyia hana tena uwezo wa kumlipa. Pesa yake ni kama 214,000. Hizo ni za deni anazodaiwa, ambao 86,000 ni ya hiyo test ambao ni muhimu kwanza tuipate hiyo, kisha tumlipe deni lake huyo aliyokuwa akimfanyia kimo. Kama tunavyojua deni si zuri. Kwa hivyo tukimaliza hapo, kisha baadaye ndo tuje kuangalia matibabu yake tutaendelea nayo vipi. Tuki-add pesa ya deni pamoja na pesa ya hiyo test ndo itakuwa 300,000, 300,000 ambao tume-add kutoka kwa pesa ya MRI pamoja na pesa ya chemotherapy. Kwa hiyo itakuwa ni 300,000. Hiyo ndo tunautafuta kwa sasa. Inshallah tukiipata hiyo ndo baadaye tumtafutilie pesa ya matibabu. Shukran, na mwenyewe atatueleza kidogo kuhusu ugonjwa wake.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.